Ibada inatosha. Ibarikiwe. Yaani kuimba tukamsifu tu Mungu alafu kaenda nyumbani. Lakini kuna mahali ukiimba tu watasema mbona leo hatujahubiriwa? Tayari mahubiri yameshapita hapa. Jina la ibarikiwe. Ndugu Elia amemaliza kila kitu. Mchungaji amemaliza kila kitu. Jina la ibarikiwe. Kwa hiyo tayari ibada imesha, Roho Mtakatifu ameshashuka. Tayari yuko hapa. Jina la ibarikiwe. No, maana Roho Mtakatifu akishuka ndio ibada. Lakini kama hayupo, ibada hiyo ni batili. Jina la ibarikiwe. Mungu abariki. Ninayo furaha sana. Ninayo furaha sana. Yaani Tanzania tulikuwa pamoja na mchungaji. Jina la ibarikiwe. Kwa sababu hii wiki nilipokuwa najiandaa masomo yangu, nilikuwa najiandaa, alafu unajua siku tu mchungaji ameniambia nitahudumu Jumapili. Mara nyingi mimi huwa napenda kuanzia siku hiyo hiyo naanza kuwa tayari. Jina ibariki. Sasa nilikuwa nashangaa wiki nzima, unashangaa messages zinaingia tu chi chi chi. Za kutoka huko juu zinakuja tu chi. Yaani ujumbe unakuja tu unaingia wenyewe. Jina ibariki. Alafu nakuta mimi sijui somo fundisha, lakini nashangaa nakuja. Sasa yale yote yaliyokuja mchungaji amehubiri hapa. Jina ibarikiwe. Yote aliyokuja mwimbisha nyimbo ameimba hapa yote. Jina ibarikiwe. Kwa hiyo hata nikienda kuhubiri hapa ni yale yale tu mtasikia huko. Sana sana jinsi Roho atakavyoyaleta mimi sijui. Mungu atukuzwe. Kwa hiyo ni masomo ambayo mahubiri ambayo nilikuwa tu najiandaa, lakini nashangaa yameshahubiriwa yote. Jina ibarikiwe. Mungu akubariki mchungaji. Mungu akubariki ndugu Elia kwa kuleta uwepo wa Mungu mahali hapa. Jina la ibarikiwe. Amen. Basi tunapokwenda kufungua Biblia zetu, usicheleweshe muda, maana unaona muda unakimbia kuliko kawaida. Jina la ibarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunamshukuru hata Mungu kuturudishia umeme. Ndio tulikuwa tunawaza tutaendaje?
Thank you, Jesus.
Maana Bwana Yesu atukuzwe. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Jina la ibarikiwe. Amen. Tunaweza kusimama tuweze tukuliendea somo moja kwa moja. Amina. Jina itukuzwe. Kabla hatujasoma tuombe kibali kwa mwandishi Roho Mtakatifu. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ni wakati mwingine tena Baba, niko tena chini ya mimbara hii Bwana, niko chini ya madhabahu hii Bwana. Ninaomba Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ulitukusudia kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo kwamba tungekuwa mahali hapa, nami Bwana niko mahali hapa tena Bwana, kusimama tu kama chombo mikononi mwako ili niweze kuleta kila ambacho Mungu wewe umekikusudia. Lakini Bwana, zaidi ni wewe mwenyewe uje na unene pamoja na watoto wako, unene na watu wako, uzungumze na watu wako, kwa sababu wewe ndiwe mnenaji mkuu asubuhi ya leo. Hivyo ninakushukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuja hemani mwako na kuja kukusanyika mahali hapa Bwana, ili uweze kuleta kila ambacho umekikusudia siku ya leo. Bwana Yesu Kristo, tumeona mengi umeshanena tayari, mengi umeshapita hapa na umezungumza na kila mmoja kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya mahubiri. Hivyo bado tunahitaji kulishwa zaidi na zaidi Bwana, tunahitaji kujazwa tena na tena Bwana. Hivyo tunakushukuru Mungu kwa sababu ni wewe uliyetukusudia asubuhi ya leo, ili kila mmoja apate kupokea haja ya moyo wake. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, tunapoliendea neno hili Bwana, naenda kulisoma kwa wewe Mungu ndiwe Roho uliyeliandika neno hili kwa kupitia watumishi wako mitume na manabii. Basi Mungu tunakushukuru kwamba Bwana utakuja kulitafsiri mwenyewe na kutoa fasiri iliyo bora na iliyo nzuri kwa kila mwenye kuhitaji na kila mlaji akapate kula kile chakula ambacho Mungu ulikiandaa mwenyewe kutoka mbinguni, ukashuka duniani ukasema, mimi ndio chakula cha uzima na mtu akinila mimi hatakufa kamwe. Jina la ibarikiwe. Kwa hiyo Mungu tunaamini tukila chakula hiki hatutakufa, hatutakufa njaa wala hatutaona kiu. Tutatembea siku zote tukiwa tumeshiba, tukiwa tuna afya, tukiwa tuna nguvu, tukiwa tuna divai iliyochemka kila wakati, maana ni chakula cha kimbinguni. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, Amen. Jina ibarikiwe. Amen. Basi nitasoma, tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Yoeli 2:28. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Yoeli 2:28 anasema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tasoma Yoeli 2:28 na Matendo 2:38. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Pia nitafute hiyo Yoeli. Yoeli yuko kwenye Agano la Kale. Huyu hapa Yoeli 2:38. 2:28, sorry. Yoeli 2:28 nasoma kwa jina la Bwana Yesu, anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wote wenye mwili na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atukuzwe. Basi Matendo 2:38 tasoma tukiwa tumekaa. Mungu abariki. Naweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen. Mungu abariki.
Amen.
Alikuwa anajisikia vizuri kwamba unajua wakati tunapokuja ibadani tunaombeana mmoja kwa mwingine. Naamini mmeniombea. Je, naamini mchungaji hajaniacha kuniombea. Wandugu na wadada mmeomba vizuri. Tunaombea hata wale ambao hawajafika ibadani. Tunajua kwamba unajua Biblia inasema kila mwenye kiu na njaa, nadhani kwa lugha nyingine anatamani kila wakati apate chakula. Lakini kama ukiona ndugu na dada au mtu fulani ile kiu ya kuabudu imepoa, basi tunajua kwamba kuna adui fulani mahali fulani amemkamata. Lakini sisi Biblia inasema hivi, mtu akiwa amegafilika, anasema mrejesheni kwa upole, msimhukumu mawazo yake. Maana unaweza kama na mawazo yake tu fulani. Kwa hiyo sisi hatumhukumu mtu mawazo yake. Lakini tukikutana tunajaribu tu kumpa, tunasema tu Mungu ambariki ndugu, Mungu amrejeshe. Tunaomba amrejeshe tu kwa, tunamrejesha tu kwa upole. Jina libarikiwe. Wala usimhukumu mawazo yake. Unajua mtu ambaye kwenye madhehebu mtu akigafilika, wao huwaga wanasubiri siku ya kurudishwa kundini. Ndio anarudishwa kundini, eti sasa ndio amerudi sasa. Sasa hilo kundi ndio la kwenda jehanamu, bado anarudi kundi la kwenda jehanamu. Unaona? Lakini sisi tunawapenda
kabisa.
Tunawapenda hata kama haji kanisani. Hata kama alikuja siku moja tu hapa na akarudi, bado tunampenda. Jina libarikiwe. Alimradi aliabudu hapa, tukikutana naye tunampenda. Tunamwambia karibu ndugu, karibu dada, karibu kanisani. Sasa jina ambalo libarikiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu ametuambia. Bwana Yesu atukuzwe. Basi amesoma Matendo 2:38, anasema Matendo 2:38 Akasema, tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu. Jina ibarikiwe. Matendo 2:38 anasema Petro akawaambia baada ya kuhubiriwa, hao watu baada ya kuhubiriwa kuanzia 2:1 wakahubiriwa mpaka kwenye 2:38 Petro anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana wetu, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Jina ambaye ibarikiwe. Kwa hiyo somo langu linahusu ahadi. Jina ambaye ibarikiwe. Ahadi ambazo tayari ndio maana nikasema mchungaji amehubiri hapa. Unajua utangulizi wa mahubiri ya kwanza tayari yamekwisha zungumzia habari za ahadi. Ahadi ni urithi. Jina ambaye ibarikiwe.
Amen.
Ahadi ni urithi ambayo kila mtu huwa anagombania ahadi, anagombania urithi. Sasa urithi siku zote, ukijua urithi wako lazima kila wakati unagombania, kila wakati unapambana ili uweze kupata urithi wako. Jina la ibarikiwe. Kwa hiyo sisi ni warisi wa ahadi za Mungu, ni warisi wa mambo ya kimbinguni, ni warisi wa yote ambayo Bwana Yesu aliyalipia gharama. Jina la ibarikiwe. Kwa hiyo sisi tunarisi pamoja na Kristo.
Amen.
Mungu atukuzwe. Kwa hiyo sisi kila wakati, yani wewe kuchukua hatua yako kumwabudu Mungu ni kupambania ili uweze kuziteka zile ahadi zako, ili uweze kuchukua zile ahadi zako, uweze kuteka kila ambacho Ibilisi amezuia mahali fulani.
Amina.
Kwa hiyo unachukua ahadi zako. Jina la ibarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunamwabudu Mungu ili kuchukua ahadi zetu, ili Mungu atupe ahadi zetu zile alizoahidi kwamba siku za mwisho atamimina Roho wake juu ya kila mwenye mwili.
Amina.
Jina la ibarikiwe.
Amen.
Sasa kama yeye aliahidi atamimina, sasa wewe kama huna shauku ya kuabudu, hiyo ahadi una haja nayo kweli utaipata?
Huwezi pata.
Lakini Mungu anataka sisi tuchukue hizo ahadi ili akimimina tunazidaka.
Amina.
Jina la ibarikiwe.
Amina. Amen.
Akimimina tunachukua.
Ndio.
Jina la ibarikiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo watu wengi waliotangulia mitume na manabii wale wa zamani, kitu walichokuwa wanapambania ni kumiliki zile ahadi.
Amen.
Sasa na sisi tunamiliki zile ahadi.
Amen.
Ndio maana ule ujumbe wa kufanya wenye mamlaka ni kumiliki ahadi, ni kumiliki ahadi zetu, kurisi nchi yetu, kutawala nchi yetu.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Adui hawezi kutawala nchi ambayo Mungu ameahidi atatupa.
Hakuna.
Kama Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba hiyo nchi nakupa wewe na uzao wako.
Amen. Amina.
Sasa leo Ibilisi aje amiliki hiyo nchi, lazima tuhakikishe tumemtoa.
Yes, sir. Amen.
Lazima tuhakikishe tumepigana, tunapigana kila siku, tuhakikishe Ibilisi hawezi kumiliki ahadi zetu. Hizo ahadi ni Mungu amesema kwamba ni zetu.
Amina.
Jina la ibarikiwe. Unajua katika nchi ya Palestina, jina la ibarikiwe, ile nchi ya Palestina kabla haijagawanyika vipande vipande, kukawa na Syria, kukawa na Lebanon, kukawa na kule wanaita nani, Jordan. Nchi zote hizo zilikuwa ni miliki yote ya Ibrahimu ile.
Amina.
Kwa hiyo ilikuwa ni nchi inaitwa Palestina kabla haijagawanyika. Wacha sasa hivi tu kuna kipande tu kinaitwa Palestina, sio hivyo.
Ah.
Ilikuwa ni miliki ile ambayo walikuwa wanakaa Waamori na Wahiti na Wayebusi na makabila mengi ambayo Mungu alisema hayo mnapaswa muyatoe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haikuwa tu kipande kidogo. Sasa hivi wanagombania tu kipande kidogo ambacho hata hicho kwenye utaratibu wa Mungu hata hivyo bado ni miliki ile ile ya Israeli.
Uh-uh. Amen.
Sasa unagombania kitu ambacho sio mali yako. Sasa unaona, lakini wale walio wenye zile ahadi wanajua ni mali yao.
Amen. Amen. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikuwa nasikiliza kwenye taarifa, ulimwengu, mataifa
Amina. Mm. Yeah.
wanajaribu kuipa hiyo nchi uhuru wao, lakini Waisraeli wakasemaje?
Yeah. Ehe.
Hayo ni maneno tu ya kwenye kitabu.
Ndio.
Maneno tu ya kwenye kitabu.
Amina.
Yaani hiyo ni kitu, maana yake ni kwamba hii kitu haiwezekani.
Mm.
Hayo ni maneno tu ya kwenye kitabu, tutawasikiliza, lakini ni kitu haiwezekani.
Haiwezekani.
Ile ni miliki ambayo ni tofauti.
Amina.
Sasa wewe ambaye sio miliki yako utapata wa kukusapoti, lakini wewe kama ni miliki yako unahakikisha unapigania ile miliki. Sasa sisi tunapigania miliki za kimbinguni.
Amina.
Sisi hatupiganii mambo ya hapa chini.
Amen. Amina.
Mungu akubariki mchungaji. Jumapili akasema sisi hatupiganii udongo, hatugombanii mambo ya udongo. Wale wa udongo wanagombania mambo ya udongo, sisi tunagombania mambo ya mbinguni.
Ndio. Amen.
Sisi tunapigania mambo ya kimbinguni.
Yes, sir.
Kwa hiyo sisi sio wa udongo, sisi ni wa kimbinguni.
Amen.
Na kama wewe ni wa kimbinguni, unadai ahadi zako za kimbinguni.
Naam. Ndio.
Mungu akupe silaha za kupigana na maadui zetu ambao wanamiliki ahadi zetu.
Amina.
Sisi adui zetu anamiliki uponyaji, anamiliki baraka za kila aina, anamiliki kila kitu, anaweza katawala kila kitu. Lakini zile ahadi ukizidai na kuzipigania, unazichukua, zile ni za kwako.
Amina.
Sasa wewe shetani asikutawale eti kwa sababu wewe watu wanapodai eti shetani ana nguvu. Shetani hana nguvu yoyote. Yeye ni wa kumtoa na mapepo yote unayatoa, alafu unachukua zile ahadi tunamiliki.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunamiliki zile ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo somo langu kichwa ni kurithi ahadi, kumiliki ahadi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni wamiliki. Na kama wewe ni mmiliki, shetani bwana asikudanganye.
Mm-hmm.
Shetani hawezi kutudanganya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Na ukitaka kujua kwamba wewe ni mmiliki, hebu tuende mahali fulani. Mungu abariki. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujua wewe ni mmiliki, angalia kwenye kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme, kabla ya Wafalme, nisome kwenye Wagalatia. Jina la Bwana libarikiwe. Wagalatia 5:18 mstari wa 26. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Wagalatia 5, Galatia 5:18 hadi 26. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Anasema hivi, lakini mkiongozwa na Roho, ndio yale nilisema mchungaji ameshapita huko.
Ehe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Ndio.
Basi matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Mm.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hai. Mm-hmm. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani kurithi, hutarisi. Kwa watu wa namna hiyo hamna kurithi mambo ya mbinguni.
Mm.
Sio rahisi. Kwa hiyo sisi hapa anatuambia, yaani kwa watu wa matendo kama haya hawatarisi. Mungu atusaidie.
Amina.
Lakini kwa watu ambao wanatakiwa kurithi, anasema hivi, Anasema lakini tunda la Roho ni upendo,
Amina.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Amen.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ndio.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Amen.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukiochokozana na kuhusudiana.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa watu wanaoongozwa na Roho ni watu wa tabia hizo:
Amen.
upendo, furaha, amani.
Amina.
Jamani, vitu hivi vyote hivi, Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hivi yakiwa ndani yako kweli utakosa kwenda ibadani?
Hapana.
Yaani hivi vitu vyote hivi, kwa sababu wale wa mwilini, wale mambo yao yameshatajwa, wale wameambiwa hawatarisi mambo ya Mungu, uzima wa milele hawezi kurithi.
Amen.
Lakini wale wa rohoni wameambiwa hivi, ukiwa na sifa hizi zote hivi kweli utashinda, utaacha kwenda kumwabudu Mungu, utaacha kumwombea ndugu yako, utaacha kumtembelea ndugu yako, utaacha kuwasalimia wa ndugu, utaacha kuwabariki wa ndugu wanaoabudu, utaacha kuwatembelea na kuwapa kuwapa salamu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wale ambao wana tabia zile za mwilini, ndugu, yani unakutana na ndugu unaogopa hata kumsalimia, maana hata ukimsalimia haitiki, kwa sababu ana zile sifa za kule nyuma za mwilini. Yeye amejaa kiburi, amejaa chuki, amejaa masengenyo, amejaa fitina, amejaa ulafi, amejaa kila tabia ya ulimwengu. Sasa yeye mambo ya mwilini. Sasa yeye ile sifa ya kuwa udongo, ambao udongo ni udongo wa udongo, yani mwili wa udongo na mwili wa kimbinguni ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Sasa mtu wa udongo, wa mwili wa udongo, yeye ana sifa za udongo. Kwa hiyo sifa yake hata kama asipokusalimia, basi unasema tu huyu ni wa udongo. Najua tu ni wa udongo. Je, Bwana ibarikiwe. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amina.
Kweli mimi nikuhakikishie, mimi niliwahi kukutana na ndugu, tena ndugu mzuri ambaye yani tena alikuwa, yani niseme tu hiyo ni mchungaji wangu mzuri wa zamani. Niseme alikuwa ni nampenda mpaka sasa hivi nampenda. Lakini jina ambaye tukuze nilikutana naye eti kweli kweli kabisa, hivi kweli mchungaji, kweli kweli wewe unaweza ukamsahau mshirika wako hata kama umepotezana naye miaka 10? Kweli umsahau kabisa, eti useme hivi wewe ndugu wewe ni nani tena? Yeah? Kweli kabisa. Eti kisa mimi ni wa Ngurumo Saba. Aye, jamani, kisa mimi nimeamini ufufuo, kisa mimi ni wa ufufuo wa Ngurumo Saba, kisa mimi ni wa Efeso. Kisa mimi eti nimemkubali ndugu Coleman, basi eti hata ameshanisahau eti. Nikamwambia mimi si ndugu Johnson. Ah, uko wapi ndugu? Siku hizi wapi? Nikamwambia niko tu. Niko hapa karibu mahali fulani. Sasa baada ya hapo alikuwa anaongea na ndugu fulani ambaye ni mshirika wake. Sasa yeye wakati mimi nasalimiana na yule ndugu mwingine, kachomoka zake huyo, hata sijui alitoka saa ngapi. Kakuta ameshaniacha.
Haleluya.
Ili ujue kwamba kweli ana tabia zile za mwilini.
Ndio.
Angekuwa na tabia za rohoni, yaani kwanza angefurahi kumpata ndugu ambaye waliwahi kuabudu naye pamoja. Unamfurahia ndugu, unambariki Mungu kwamba ndugu anaendelea vizuri. Lakini watu wana tabia za mwilini, kiburi, chuki, masengenyo, tabia chafu. Unaona? Sasa wamejaa tele. Unaona jamani?
Amen.
Sasa watu kama hao ukikutana naye kweli, hata kama nitapita hapo njiani kweli, hata kuingia hapo nyumbani kwako mimi nitaogopa. Takujaje wakati umenikuta tu njiani ukaniacha hapo? Kwa hiyo Paulo anakemea mambo haya.
Amen.
Matunda ya mwilini, watu wakiongozwa kwa Roho wanaenenda katika Roho. No, na watu wa rohoni ndio wanaweza kuteka hizi ahadi za kimbinguni.
Amen.
Wanachukua ahadi zote za Mungu alizoahidi.
Amina. Amen.
Tunamiliki ile nchi.
Amina.
Ile nchi ya Roho Mtakatifu ni yetu.
Amen.
Sisi ni wana wa Mungu na wana wa Mungu wanamiliki ile nchi.
Amen.
Jina la itukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo sisi Wasitudanganye bana. Yaani shetani asitudanganye kabisa, atunyang'anye urithi wetu. Na urithi mkuu zaidi ni upendo. Na upendo ndio urithi, amani ni urithi, furaha ni urithi. Kwa hiyo upole ni urithi, kiasi ni urithi. Ngurumo saba ni urithi. Jamani, tukisema ngurumo saba maana yake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio ngurumo. Yaani wao wakatae. Roho Mtakatifu ndio ngurumo. Na ngurumo ni upendo. Sasa mtu akikataa upendo utamsaidiaje? Utamsaidiaje mtu hataki upendo? Hataki amani, hataki furaha, hataki faraja, hataki yaani hataki baraka zote za Mungu. Huyo mtu utamsaidiaje? Kwa hiyo ngurumo saba ni upendo. Na upendo ni Yesu Kristo mwenyewe. Aliacha mbingu akashuka ili aje afanyike mtu, alafu akae kwetu ili aweze kutukomboa kutoka dhambini, kutoka mautini, mahali ambapo tulikuwa tunateswa na adui yetu Ibilisi, tulikuwa tumekandamiziwa hapo chini. Sasa yeye akavua ule mwili, akavua uungu. Unajua Mungu akiwa yeye anasema, Biblia inasema aliacha usultani, akaacha kila enzi, akashuka kama mwanadamu, akaonekana kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu ili aweze kutupatanisha. Sasa wewe unakataa upendo, na upendo ni Kristo. Sasa mtu hataki upendo, alafu anasema anaenda mbinguni. Uongo. Hiyo mbingu sio. Alafu Mungu ni wa ajabu. Jina la Bwana ibarikiwe. Amen. Mungu atukuzwe. Nisome ujumbe ambao nilikuwa nimepewa tu. Nilikuwa nasoma huku kutafuta ujumbe wa kupata somo, lakini nikakuta tu napelekwa tu kwanza somo lenyewe ni kurisi tu. Yaani ni kurisi tu ahadi. Nikasikia tu zile message za kimbinguni zinaingia tu, ikiingia hivi napata somo hapo, ikija chini napata somo. Hata kama nimekaa siku mbili tatu naona inakuja tu chini napata somo. Hata kama nimelala usingizi naona tu imekuja chini, inakuja na usiku na naanza nasoma. Naanza kusoma tena upya Biblia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo message, unajua jina la Bwana libarikiwe. Unajua hivi, si mnaona hizi simu zetu? Simu kama umezima, unafikiri message zikiwa zimetumwa unafikiri zitakuja? Mpaka uwashe simu. Kwa hiyo na sisi kitu kinachotufanya lazima ufungue mawasiliano yako na Mungu kila siku. Sasa kama umefungua mawasiliano yako wewe na Mungu, Mungu yeye ana jambo la kukutumia. Kwa hiyo anakutumia tu message yako sharp, inakuja ukifungua kwenye simu yako unashangaa nini message hiyo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Na message na kufungua simu maana yake ilikuwa kwenye maombi kila wakati. Yaani umuombe Mungu, fungue mawasiliano kati yako wewe na Mungu kila wakati. Kwa sababu sisi kama tumepewa kuwa wamiliki, Mungu abariki. Hivi ni nani ambaye apendi mimi nikae hapa na familia yangu na watoto wangu, niwaambie twendeni kanisani na tukae hapa tumwabudu Mungu. Lakini Mungu anakutaka wewe mtu binafsi. Alafu kwa kuwa wewe ni mmiliki, unamiliki na familia yako yote. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kumiliki, unamiliki mpaka na mtaa wako, unamiliki mpaka na kijiji chako, unamiliki mpaka wilaya yako, unamiliki mpaka mkoa wako, unamiliki mpaka Tanzania yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapomiliki, basi Mungu anakupa zile silaha za kupigana na maadui zako ili uweze kumiliki vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ukija tu ibadani, ukimwabudu, sio tu kwenda ibadani kwa sheria, yaani ni hivi, si unaongozwa na Roho? Wewe mwabudu Mungu popote ulipo, alafu ile familia yako inamilikiwa kwa sababu yako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Familia yako, mke wako, mume wako, watoto wako wanamilikiwa na ile familia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani ilikuwaje kwa kina Kina Joshua na Caleb. Wakina Joshua na Caleb walisema sisi tutaimiliki. Na waliposema tu sisi tunamiliki. Sasa Caleb akaingia vitani. Jina ibarikiwe. Walipoingia vitani, kuna mshirika mmoja, mwaminio mmoja, yeye alipoenda vitani akachukua vazi fulani, akachukua na kabari fulani, akaficha, akapeleka kambini. Alipopeleka kambini, walipoenda vitani watu 16 wakafa kwa sababu ya mtu mmoja afanyaje? Ameiba, ameenda kuchukua vitu ambavyo havifai kuleta kwenye kambi ya watu wa Mungu. No. Sasa Mungu siku zote wewe ukimwabudu Mungu, swala la wewe kupigana vita, yeye anakaa upande wako. Lakini ukiona Mungu hakupiganii, unapigwa, kuna kasoro mahali fulani. Sasa ile kasoro Joshua kaiona, akasema sasa lazima tutafute sababu ni nini. Jina barikiwe. Wakatafuta sababu mpaka wakaipata. Walipoipata wakamchoma, wakamchukua Akani, wakamchoma pamoja na familia yake yote. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo sisi familia zetu zinaweza kuokolewa kwa ajili yako wewe. Familia zetu zinaweza kupotea kwa ajili yako wewe. Kwa sababu si wewe si umepewa mmiliki. Sasa ukishindwa kumiliki ahadi zako, familia inapotea. Lakini ukimiliki, familia inaokolewa hata kama hawaendi kanisani. Hata kama hawaendi kanisani. Ukimiliki, mtaa wako unaokolewa. Wao kitu watakachosema ni hivi, huyu Mungu wa yule mama pale ndio Mungu wa kweli. Sasa wakisema hivyo kule mbinguni wanapata tiki. Mungu anasema yes, hao wameikubali. Hao kwa ajili ya mtu mmoja. Ni vipi basi? Hebu angalia. Wewe unachukua hatua ya kwenda kanisa, kwenda kuabudu, watu wanakuona hivi. Hawajawahi hata kukupa sifa siku moja kwamba ese unampenda Mungu, hamna. Lakini mioyo yao wanajua huyu anampenda Mungu. Jehova bariki. Na siku ya hukumu, siku ya hukumu kila watajibu kwamba walikuona ukipita njiani, ukienda ibadani, alafu wao hawakwenda, hawakutaka. Siku ya hukumu watahukumiwa kwa ajili yako wewe. Jina la Bwana ibarikiwe. Alafu wewe, Biblia inasema watakatifu watahukumu pamoja na Kristo. Watakatifu ndio watahukumu ulimwengu. Ijumaa tulikuwa na ibada inasema watakatifu walio duniani ndio bora. Sasa jina la Bwana ibarikiwe. Sasa kama wewe ni mtakatifu ulioko duniani ndio bora, wewe unafikiri Mungu atakuacha? Mungu anajua wewe ndio bora, hao wengine huku uachana nao. Ayubu ndio alikuwa mtakatifu bora, Daudi ndio alikuwa mtakatifu bora. Kwa hiyo wakina Elia, kina Elisha, jina la Bwana tukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Basi wakati naendelea tuende kwenye ujumbe ambao nilitamani tu tusome huu. Jina la Bwana ibarikiwe. Amina. Anasema ujumbe wa kufanya wana wenye mamlaka, ukurasa wa 11 kwenye kifungu cha 30 57 anasema hivi: mbona wamekufa watu wasio na hatia? Kwa sababu mtu mmoja alienda kando ya njia. Unaona kwa nini jambo hili linapaswa kufundishwa? Kanisa likijiweka sawa na neno la Mungu, likijiweka sawa na Mungu na likijiweka sawa na likijiweka sawa sawa kwa kiasi mbele za watu wote, likimcha Mungu, kwa kuwa mtu mmoja aliiba vazi na kutenda jambo asilopaswa kutenda. Watu 16 walikufa. Nafikiri walikuwa 16, labda wengi zaidi. Naam, naamini walikuwa 16. Je, hapa nibarikiwe. Anasema labda alikuwa wengi zaidi.
Unajua Mungu yuko hivi. Hata vitani, hizi vita zinazopigana huko, huwaga kuna wale wanaita nani, wale majemedali wa kuongoza kikosi. Sasa jemedali anapopangwa kwenda kuongoza kikosi, anakuwa na kikosi chake, aidha watu 50 au 20 au 30 au 10. Sasa yule jemedali akiuawa, yani wale wengine wote huwa hawajulikani. Siku zote huwezi kujulikana wewe ambaye ulikuwa nyuma ya, anahesabiwa tu yule jemedali kwamba amekufa. Sasa majemedali 16 wakafa. Hebu wazia nyuma yake kulikuwa na nini? Nabii anasema hapa, anasema walikuwa 16, lakini anasema naamini walikuwa wengi. Kwa hiyo inatakiwa utafakari kwamba kwa mfano sisi wanadamu tunapokwenda vitani, jemedali akipigwa akifa, hata mkuu wa majeshi ya nchi yote duniani akiuawa, wale walinzi wote hawatamkwi, anatamkwa tu labda na wakaribu yake, lakini wale walinzi wote, wale wengine wote waliokuwa wakimlinda hawataji. Kwa hiyo ndio maana nabii anasema hapa, bila shaka alikuwa wengi. Unaona? Kwa hiyo mtu mmoja tu aliacha njia. Mungu atusaidie. Sasa anasema hivi, Yoshua akapaza sauti kasema, kuna kasoro. Mungu alitoa ile ahadi na kuna kasoro. Wakati tunapowaleta wagonjwa mbele zetu na wasiponywe, inatubidi kuitiza kufunga kwa uchaji, tuite mkutano, kuna kasoro mahali fulani. Mungu alitoa ahadi. Mungu hana budi kushikilia hiyo ahadi, naye ataitekeleza. Jambo ibarikiwe. Naye akaagiza kufunga, nao wakagundua, wakapiga kura, naye Akani akakiri jambo hilo, nao wakaiua jamaa ya Akani na kila kitu na kuteketeza majivu yao, na wakayaacha hapo kama ukumbusho. Ndipo Yoshua akaendelea moja kwa moja na vita, Akitwaa kila kitu, kila mkwaruzo wala jeraha.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nani, Akani alikuwa ni mmoja wa majemedari, lakini alifanya makosa. Sasa angalia Akani alipofanya, akateketezwa pamoja na familia yake yote, akachomwa moto na majivu, yani ikawa majivu. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya wakati huo, wakati wa Israeli. Jina ambayo ibarikiwe, wakati wa kwenda kumiliki zile ahadi. Mungu atusaidie.
Amen.
Naye akaagiza, jina ambayo ibarikiwe. Siku moja alikuwa na haja muda kidogo, muda zaidi, jua lilikuwa linatua. Hao watu hawangeweza kupigana vizuri sana, hawangeweza kupigana vizuri sana usiku. Yoshua yule shujaa, jina ambalo ibarikiwe.
Amen.
Yule shujaa maarufu aliyetiwa mafuta na Mungu, aliyewekwa mahali pake nchini, kama vile Waefeso kwa kanisa jipya kumiliki nchi, kuitwaa. Yeye alihitaji muda hivi kidogo. Kwa hiyo akasema, ewe jua simama, nalo likasimama kwa yapata masaa 12 hata alipoitwaa ile nchi. Mnaona Ibarikiwe.
Amen.
Sasa kitabu cha Waefeso kilituweka mahali petu katika Kristo, jinsi wao walivyokuwa katika ile nchi takatifu, tunawekwa mahali petu sisi katika nchi takatifu, bali katika Roho Mtakatifu. Sasa hebu na tusome neno moja tu tuone jinsi kanisa lilivyo kamilifu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo nabii ndugu Branham analielezea kwamba sisi ili kumiliki lazima tukae mahali petu.
Amen.
Ukitoka nje ya mstari mauti inakuja, mauti inavamia. Kwa hiyo wakina Joshua na Caleb ni majemedari mashujaa, wakasema jua simama mpaka tuhakikishe tumechukua ahadi zetu. Shamba ibarikiwe. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupigana mpaka tuhakikishe tunamiliki ahadi zetu.
Hallelujah.
Hata kama watu wote watakimbia, hata kama watu wote wataondoka, wabaki watu wawili kama Joshua na Caleb, tunamiliki, watamiliki au watamiliki, haijalishi.
Yes, sir. Amen.
Hata kama watu watakimbia warudi huko kwenye madhehebu yao. Watu wengi tu wanakimbia wanarudi kwenye madhehebu yao, lakini wale wakina Joshua na Caleb walisema sisi tunamiliki, hatuogopi majitu yale majitu makubwa yale ya kule kwenye ile nchi ya ahadi, hatuogopi, wala wasitudanganye, wasituzuie. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo wale maaskofu wako kwenye ile nchi ya Kanaani waliuawa wote, wale mapadri wote wa ile nchi ya Kanaani, maana ile Kanaani tayari Mungu alishaahidi kwamba ni mali yetu, ni mali yao. Kwa hiyo wale wakubwa, wale Wafilisti wale tayari Mungu alisharuhusu kuchinja, kuangamiza, kuhakikisha kumaliza. Na adui mkubwa sio mtu fulani mwenye cheo kikubwa, hapana. Adui yetu mkubwa ni Ibilisi, ni Shetani.
Amen.
Shetani ndio ameteka watu. Shetani ndio amewakamata watu akawapa madigrii na mavyeo makubwa makubwa. Lakini sisi vita vyetu si katika damu na nyama, ni juu ya mamlaka ya mapepo ya anga hili ambayo yamemiliki hili anga, ili sisi tusipokee ahadi zetu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunapigana vita vyetu, kuhakikisha tunayaua mapepo yote ya kidini, mapepo ya kipagani, mapepo ya kidhehebu, mapepo ya kichawi, mapepo ya kila aina ya kiburi, ya chuki, mapepo ya kila aina ya fitina, mapepo ya ulafi, mapepo ya uongo, mapepo ya usingiziaji, mapepo ya usengenyaji, mapepo ya kila namna ya kusababisha ibada isiwe tamu. Kwa hiyo tunahakikisha tunayaua hayo mapepo yote ya kidini, tutahakikisha yasituzuie. Bwana ibarikiwe. Mtu asitukuletee dini yake nzuri. Hapa kanisani tunaongozwa na Roho, na wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, na wana wa Mungu wanamiliki malango ya adui. Kwa hiyo sisi tunamiliki anga lote la mapepo ya kuzimu, yote tunakanyagia hapo chini. Anga lote tunamiliki, tunachukua zile ahadi zetu ambazo Mungu amesema tutamiliki. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo sisi sio watu wa kudanganywa na vitu vya mwilini. Mambo ya mwilini tunakanyagia hapo chini. Unajua ndugu, hata kama ndugu amekuletea jambo fulani la kumsengenya ndugu, unaweza ukamsikiliza. Saa nyingine unajua tuliambiwa hivi, ndugu akileta uongo au anazungumza jambo fulani kuhusu ndugu fulani au dada fulani, unatakiwa umshike mkono, mwambie twende ndugu. Sasa inafika mahali huyu ndugu hafai kumshika mkono huyu, kwa sababu huyu nikimwambia twende hataenda. Sasa tunafanya hivi, akikuletea uongo au uombea wake, ukimsikiliza alafu akimaliza unakanyagia hapo chini hapo. Unakanyagia hapo chini, unaenda zako. Usilichukue kwenda kupeleka mahali pengine. Wewe kanyagia hapo chini. Kila mtu ibarikiwe. Mungu atusaidie.
Hivyo kweli utashinda vita vyote.
Yote.
Wala hakuna haja ya kusema sijui twende tumfuate ndugu Haruni nani sijui kule Masama tukamuulize jambo hili ulilolisema je. Sisi tukishajua wewe ni muongo, mimi nakanyagia hapo chini tu, alafu mimi napita, wala sikumbuki ulichoniambia.
Amen.
Hiyo ndio kushinda vita.
Amen.
Hata kama ni jirani yako amekuletea jambo lote la uongo, ukishalitafakari wewe likanyagia hapo chini, wala usimwambie mtu.
Amina.
Wewe likanyagia hapo chini, utaona tu ule uongo wake wote utadhihirika tu mwenyewe. Mungu atusaidie.
Amen.
Amina.
Sasa unakuta kama ni ndugu dada analeta jambo eti limemkwaza tu kanisani, alafu anataka mimi nilipeleke, sipeleki. Mimi nalikanyagia hapo chini. Ya Bible, unajua iko hivi. Ngoja niwape mfano mmoja. Hivi mli huku Chagani unajua hakuna punda. Hamnaga punda huku, mapunda huku. Hamna punda huku, lakini punda anafanana na farasi. Sasa punda yuko hivi. Punda ukichimba shimo, ukitaka kumzika akiwa mzima, punda hawezi akakubali. Sisi kule kwetu tunafuga punda. Watu wanafuga punda. Lakini sasa punda ndio anabeba mzigo kule porini. Kwa hiyo anaweza kabeba mzigo wako mpaka kwa Sadala, mpaka Boma Ng'ombe, mpaka wapi.
Amen.
Sasa usipokuwa na punda utateseka. Zamani ilikuwa hamna pikipiki, hamna magari. Sasa watu walikuwa wanatumia punda. Lakini punda kama unataka kumuua, uchimbe shimo eti umfukie, kweli hakubali. Yaani ukifukia udongo anakanyagia hivi. Anakanyagia hapo mpaka anapanda hapo juu. Ile shimo lote linajaa udongo. Wewe fukia udongo wako wote, hawezi kufa. Kwa hiyo sisi ukitaka kushinda majaribu au uongo wa aina yoyote, masengenyo, wewe ukiambiwa wewe kanyagia hapo chini, usishike, usiweke huku moyoni. Wewe kanyagia tu hapo chini, utaona yanaondoka yote. Yaani yanapitaga tu, yanapita, unasema hata siku nyingine hawakuletei tena. Kwa sababu akikuletea haina faida.
Yeah. Yeah.
Yeye anataka umsupport, lakini hata wewe unakanyagia hapo, alafu usimwambie mtu. Unajua shida inakuja hivi, unapoletewa jambo alafu ukachukua ukalipeleka kwa mtu fulani, basi hapo ndio unaendelea kusambaza ile sumu.
Basi Yeah. Ndio.
Lakini ukikanyagia hapo chini, wewe ukaendelea na mambo yako, wala
Yes, brother. Amen. Amen.
hata kama angekwambia ndugu Munuo, mchungaji Munuo ni mimi, yani simpendi. Sasa mimi simwambie eti yule ndugu amesema eti hakupendi. Hapana. Mimi nakanyagia tu hapo chini, mimi naendelea sawa. Sawa. Mapepo nakanyagia tu hapo chini. Haya mapepo mengine hata sio ya kuwekea mikono. Sio mpaka eti unaanza kuomba, unaomba, unaomba, unakanyaga, unapoteza. Yaani hayo ni ya kufukia. Unafukia.
Amen.
Unaona? Mapepo ambayo yanasumbua, ambayo inaweza ikapambana nayo ni pale ndugu anaposema, ndugu, nina mgonjwa pa mtoto anaumwa pale nyumbani, naomba nisaidie tumuombee.
Eh.
Hilo ndio unapambana nayo.
Yes, sir.
Lakini hili la uongo, la uchochezi, hilo unakanyagia tu hapo chini, unapita zako.
Eh.
Yaani hapo ndio umeshinda hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Amina. Narudi kwenye somo langu, tunamalizia hapa. Nataka tu nisome kurasa mdogo tu hapa, siendi sana mbali. Mungu atusaidie.
Amina.
Alafu tutamaliza. Mungu atusaidie. Na kurasa moja tu, yani ni hii tu. Mungu atusaidie. Lakini mnajua nilishangaa kurasa moja lakini umebeba mambo mengi. Mungu atusaidie sana. Amina. Basi anasema hivi. Anasema hapa nilipofikia. Anasema siku moja, hapa nimeshasoma. Anasema sasa kitabu cha Waefeso kilituweka mahali petu. Hapa nimeshasoma. Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu. Lo, napenda hilo. Mungu alimfanya mtume. Hakuna wazee wa kanisa walimwekea mikono. Hakuna maaskofu walimwekea mikono.
Amen.
Jemba ibarikiwe. Waliomtuma popote, bali Mungu alimwita na kumfanya mtume. Jina ibarikiwe. Paulo mtume wa Yesu Kristo, hapa anazungumzia kwenye Wakorintho, kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu waliotakaswa walioko Efeso na kwa wanaomwamini Yesu Kristo. Angalia jinsi yeye anavyoandika haya. Haya si kwa wasioamini, haya ni kwa kanisa.
Amen.
Haya ni kwa kanisa. Haya wanaagiziwa walioitwa, hao waliotakaswa na kuitwa, walio katika Kristo Yesu. Jina ibarikiwe.
Amen.
Unajua kanisa tuna makanisa, lakini kuna kanisa la walioitwa, bibi harusi wa Kristo. Sasa hao ndio wanapewa haya maagizo.
Amen.
Sasa haya maagizo wanaweza wakahubiri hata huko kwenye makanisa mengine, lakini wao wanahubiri tu kwa sababu yuko kwenye nafasi yake. Lakini hapa sisi tunaonywa, tunaambiwa waliotakaswa na walioitwa, walio katika Kristo Yesu. Sasa ukitaka kujua jinsi tunavyoingia katika Kristo Yesu, kama utafungua Wakorintho wa kwanza 12 inasema, kwa maana kwa roho mmoja sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja. Vipi? Vipi kubatizwa kwa nini? Roho Mtakatifu, si kwa ubatizo wa maji, enyi watu wa kanisa la Kristo, bali kwa Roho mmoja wa, kwa herufi kubwa anasema, kwa Roho mmoja, si kwa kupeana mikono kumoja, kwa barua moja, si kwa kunyunyiziwa kumoja, bali kwa Roho mmoja sote tumebatizwa katika mwili mmoja.
Amen.
Miliki yetu ile nchi aliyotupa Mungu tupate kuishi mle, Roho Mtakatifu, kama vile alivyowapa Wayahudi Kanaani, yeye ametupa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa Roho mmoja sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama vile Mungu alipowapa uzao wa Ibrahimu ile nchi ya Kanaani, jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Sasa ile nchi ya Kanaani ilikuwa na wakazi wake, lakini Mungu alikusudia tukumpa Ibrahimu.
Amen.
Jamani, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hivi kama Mungu amekusudia tu kumpa mtoto wake nchi ya Tanzania, ampe tu, akamwambia ni mmiliki yako, alafu kuna watu ambao wako huku wamejaa tena, alafu naambiwa hiyo ni ya kwako, watoe wale watu, utafanyaje?
Eh, wote.
Utawatoaje bila kuwaua? Unajua hapo kunakuwa na kazi, lakini kwa dunia sasa hivi ukisema mimi nchi nimepewa na Mungu, kweli kama Mungu hayuko upande wako, watapigana wewe mpaka ufe. Utasemaje upewa nchi na Mungu? Huyo Mungu tunataka tumuone ni Mungu wa namna gani? Lakini Ibrahimu alipewa hiyo nchi na ina watu mpaka na leo ina watu mpaka na leo.
Kweli kabisa. Ndio, ndio.
Alafu hiyo nchi ilikuja ikagawanyika vipande vipande. Ukisoma kwenye Biblia ndio utaona vile ilivyogawanyika. Lakini Kanaani ilikuwa ni nchi ya Wafilisti, nchi kubwa tu. Jina ambayo ibarikiwe. Sasa leo wale wenye dini wale ukiwaambia hiyo nchi ilikuwa amepewa Ibrahimu, atakuhesabia Syria, atakuhesabia Jordan, atakuhesabia Lebanon, atakuhesabia kule sijui, alafu kule Samaria. Samaria iko Syria eti jamani, huko Samaria kule iko huko Syria huko. Hebu anzie sasa, alafu sasa imemeguka meguka. Sasa wale watu walioko mle ndani,
Amen.
hiyo nchi ilikuwa kubwa, alafu Mungu amekupa ni ya kwako.
Sasa hebu wazee, wewe umepewa mbingu yote.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu ni mbingu yote. Jamani, akina dada hamfurahii? Roho Mtakatifu ni mbingu yote.
Amen.
Ina maana umepewa hiyo nchi yote.
Amen.
Mbinguni na duniani umepewa umiliki.
Amen.
Bwana Yesu akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Amen.
Sasa wewe shetani anakutishia eti anakuambia eti yaani dunia yote hii mpaka Marekani na Urusi yote ni ya kwako.
Ndio.
Na mbinguni yote nyota zote ni mali yako.
Ndio.
Ndio. Sasa umepewa yote.
Amen.
Sayari zote ni za kwako.
Amen.
Sasa wewe kazi yako ni kupigana. Watakuelewa? Watakuelewa hayo mapepo. Jamani, jamani. Yaani ukiambiwa tu Tanzania tu nchi ndogo tu, ukiambiwa wewe umepewa ya kwako, kweli watakuua. Au malizi siku mbili tatu. Lazima kwanza hata sio Tanzania, hapa tu kijiji hapa, sema kijiji ni cha kwangu. Watakutafuta kila siku. Unataka kumpindua mwenyekiti, unataka kumpindua diwani, unataka yaani wewe unaonekana. Kwa hiyo sisi tunaongozwa na Roho, lakini haya mambo hatuzungumzii kimwili, tunaongea mambo ya rohoni, kumiliki kuzimu yote, mauti yote, magonjwa yote, mapepo yote, kiburi chote, chuki zote, masengenyo yote. Hayo ni mapepo yako kwenye nchi yetu ambayo tumepewa kwa ahadi ya Mungu.
Amen.
Haya mapepo lazima tuyaue.
Wow.
Sasa kuyaua huwezi kuyaua kirahisi. Mapepo ya kidini yako huku yameingia kwenye nchi yetu ya ahadi. Roho Mtakatifu lazima tuyaue. Na kama huwezi kuyaua, basi rudi ukaungane nao huko. Uende huko, ukakae huko. Lakini sisi tumeambiwa tuyaue hayo mapepo yote ya kidini. Hatuzungumzie mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini wako wanaohusika huko, wanasiasa huko. Sisi hatuzungumzii mambo ya mwilini. Kwa hiyo mtu asituelewe vibaya. Sisi tunamiliki mambo ya mbinguni na ya duniani pia tunamiliki. Sisi tumepewa mamlaka ya kumiliki mambo yote. Na Biblia Bwana Yesu akasema ukifunga duniani mbinguni imefungwa. Ukifungua duniani na mbinguni imefunguliwa. Sasa wewe shetani asikuogopeshe eti kwamba eti wewe huwezi kumiliki dunia. Unamiliki kwa mamlaka ambayo umepewa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ni mmiliki. Unamiliki kila kitu. Jina ambaye ibarikiwe. Kwa hiyo sisi ni wamiliki wa zile ahadi za Mungu. Kama unamiliki zile ahadi za Mungu, na ukitaka kujua unamiliki, jina ambaye ibarikiwe. Unajua mimi hata ninapokuja, ninapofika hapa nakuta ndugu Elia amechelewa hajafika. Unajua huko njiani kuna adui anazuia. Ukikuta ndugu Caleb hajafika, unajua kuna adui. Ukikuta mtu dada fulani, mama nani, mama yuko hapo ng'ambo hajafika, unajua adui fulani. Kuta mama nani nani yuko, unajua adui fulani. Sawa? Sasa unamiliki yale malango. Sasa iko hivi, kumiliki malango ya adui mpaka ifika mahali unamwona mchungaji wako ule pale, ni kumiliki. Kwa sababu usipomiliki huwezi kumpata. Adui anaweza akamteka mahali fulani, akamchelewesha.
Ndio.
Huwezi kumuona ndugu Elia atoke Arusha mpaka hapa. Yeye amechagua kumtumikia Mungu hapa. Yeye amejitoa kumtumikia Mungu wapi? Kwani Arusha hakuna makanisa? Lakini ameamua kumtumikia Mungu wapi? Hapa. Ameamua kutumia gharama zake, atumie muda wake, atumie maisha yake.
Amen.
Caleb ameamua kutumia gharama yake, atumie muda wake, atumie maisha yake kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa mahali hapo.
Ndio.
Tumia, yani kwa ajili ya kumtumikia Mungu hapa Ng'uni. Sio kwa ajili ya kuja kanisani hapa Ng'uni kwamba yeye ni mshirika wa kanisa la Ng'uni. Ameamua kumtumikia Mungu hapa Ng'uni. Ameamua kuhubiri habari za ngurumo saba hapa Ng'uni. Ameamua kuhubiri habari za Yesu Kristo hapa Ng'uni. Amejitoa gharama zote, amejitoa maisha yake yote ili aje kumhubiri Yesu Kristo mahali hapa kutoka mbali. Sasa wewe kama ni wa mwilini, ndugu yangu, Hata kama kanisa liko hapa mlangoni, huwezi kuamka.
Yes, sir.
Huwezi kuamka ule muda watu wanaamka.
La, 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 la.
Utaamka saa 1, naanza kusema si kwanza, sina kwanza miguu inauma, jana nilitembea kutoka kwa Sadala mpaka hapo usafiri.
Mm. Si ndio?
Hebu wazee, kama siku ile usafiri ilikuwa hamna wakati wa uchaguzi.
Mm.
Umetembea kutoka, watu walikuwa wanatoka, nilikuwa kule nani Kashasha, watu wanatoka Lawati kwa mguu wanapanda mpaka huko juu.
Eh,
Hamna usafiri.
Mm.
Na mzigo amebeba.
ndio.
Mm.
Lakini hamna usafiri. Sasa huyo mtu ametoka kwenye biashara zake.
Mm.
Lakini kama sisi ni wafanyabiashara kwa upande wa Mungu, ni nini kitakuzuia?
Si ndio?
Wewe unafanya kazi na Mungu.
La, Bwana. Si ndio?
Yes.
Sasa unashindwa kutembea kwa muda huu ambao bado uwezo wa kutembea.
Mm.
Sasa mtu anaamua kutumia gharama zake, lakini yule ambaye sio mfanyakazi pamoja na Mungu, yeye halale tu.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Kweli kabisa.
Lakini
Ndio, ndio.
hii sauti ya ndugu Caleb hapa, sauti ya ndugu Elia hapa,
Mm.
Amen.
siku ya hukumu itawahukumu.
Yes.
Kabisa, kweli kweli.
Amen.
Itawahukumu, haitawaacha salama.
Ni kweli.
Ndio, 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 ndio.
Mungu atusaidie sana.
Kweli.
Kwa hiyo usidhani kwamba hii kazi unamfanyia Mungu bure.
La, Bwana.
Siku ya hukumu kuna malipo.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Jina la ibarikiwe. Kwa hiyo shetani asikudanganye kwamba eti hatutamiliki.
Hallelujah.
Mm.
Wale waliokwenda kuangalia ile nchi ya ahadi wakaona majitu, wakarudi wakasema kuna majitu, hatuwezi kumiliki.
Mm.
Nchi ni nzuri, lakini sasa kuna majitu ambao yaani uwezo wa kupigana nao hatuna. Joshua akasema sisi tunakwenda tunamiliki.
Amen. Miliki. Ndio.
Kweli kabisa.
Wakasema mashujaa wawili wakasema sisi tunamiliki.
Amen.
Ndio, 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 ndio.
Sasa leo
Mm.
baada ya kumiliki, wale watu nafikiri walisikia vizuri mpaka na leo wanapambana ili waweze kumiliki.
Mm. Mm.
Lakini kumiliki ahadi za Mungu ni ngumu. Kwa huu mwili huwezi miliki.
Kweli kabisa. Kabisa.
Ya.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa huu mwili wa nyama wa udongo huwezi miliki ahadi za Mungu hata siku moja.
Mm.
Hamna.
Wanapigana mpaka wafe wote, wajitoe muhanga wote, dunia yote.
Ndio, ndio, ndio.
Utaua Mwisraeli mmoja, lakini nyinyi mnauawa 40, 50.
Si ndio?
Sasa mna faida gani?
Hiyo ni kweli.
Unaua 100, nyinyi mnaua 6,000.
Kweli.
Sasa mna faida gani?
Si ndio?
Unaua 1,000, nyinyi mnaua 70,000, 80 huko.
Mm. Mm.
Jamani, sasa mna faida gani? Si bora tu mngeacha watu waendelee kumiliki nchi yao, ahadi zao.
Kweli. Ndio, ndio, ndio.
Hallelujah.
Kweli.
Sasa wale wanao wenye kiburi, mapepo ya kiburi yakiua ndugu yetu mmoja, sisi tunaua milioni,
Mm. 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 Si ndio?
Ndio.
mapepo milioni anakufa.
Amen.
Kuzimu yote inalipuliwa,
Kweli kabisa.
Amen.
mauti inalipuliwa,
Amen.
Ndio, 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 ndio.
mauti inapata hasara,
Hiyo ni kweli.
Amen.
kwa sababu utaua ndugu mmoja kiroho, lakini wanakufa milioni 10 wa mwilini, wana hasara.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Na ukitaka kujua watu wamekufa milioni zaidi ya mamilioni.
Ndio.
Yaani kuna mwingine ukimkuta njiani kweli unaweza ukamuonea huruma, lakini sasa utamsaidiaje?
Mm. Kweli.
Utamsaidiaje? Unamuonea huruma kweli, jamani, anateseka, lakini sasa utamsaidiaje?
Mm. Kweli.
Ni wa mwilini, wa udongo, sasa utamsaidiaje?
Mm.
Hivi jamani, ni nani hataki kumsaidia mtu muhitaji njiani? Si wako wengi unawakuta njiani.
Kabisa.
Unaweza ukatamani, nafika mahali na 500 hapo, ngoja tu nimpe.
Mm. Mm.
Nampa tu, lakini 500 inamsaidia nini?
La, la, la.
Haimsaidii kitu.
La, Bwana.
Na mwingine sasa, wale kwa sababu ni wa mwilini, akikusanya kusanya mpaka jioni ameshapata 50,000 yake.
Mm.
Unaona, pataga hela eti usione hivi. Wale wahitaji wa huko mjini wanapataga hela, lakini sasa yeye ni wa udongo, ndio tofauti.
Ni kweli kabisa. Mm.
Sasa yeye anahitaji, ni kweli tunao, na kama tunao tunaishi nao, lakini yeye hawezi kumiliki ile ahadi.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Unajaribu hata kumuonyesha ahadi za Mungu, kweli hawezi anaweza tu akakupiga chenga chenga hivi.
Mm. Mm.
Mwingine aliniambia kabisa, mimi ni Mkatoliki, siendi kanisa lolote. Na huko anateseka kweli, namuona kweli anateswa na mapepo na kuzimu yote imemkanyagia hapo chini. Lakini sasa yeye anasema mimi siendi kanisa lolote, mimi ni Mkatoliki.
Mm.
Lakini ukiangalia ana ile sifa tu ya kuwa Katoliki, lakini anateseka, mapepo yamemkanyagia hapo chini.
Kweli. Mm. Mm. Kweli kabisa.
Unatoka unamkuta njiani, Amelala hapo chini,
Mm.
Mm.
jua limewaka kali kabisa, mtu na majasho, amelala hapo chini, lakini mwambie habari za ahadi za Mungu za uponyaji hataki. Kwa hiyo yeye sio wa ahadi hizo. Mungu atusaidie.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi kama tumepewa kumiliki malango ya adui, yaani tunamiliki mpaka na ardhi hii.
Ndio. Mm.
Ardhi tunayotembea nayo, tunaikanyaga hivi, ni tunamiliki, ni ya kwetu hii.
Kabisa. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Jambo ibarikiwe.
Amen.
Amina. Basi nikiendelea kumaliza somo langu, jambo itukuzwe.
Mm.
Kwenye huu ujumbe
Mm.
kwa nimefika hapa, nataka nimalizie kabisa mpaka kwenye kifungu cha 67. Anasema hivi sasa, yeye anawazungumzia Wakanaani wa kiroho, Israeli
Mm. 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 Mm.
wa kiroho walioimiliki ile nchi.
Mm. Kweli.
Lo, je, wewe huna furaha kwamba umetoka kwenye vitunguu saumu
Mm. Kweli Bwana, asante Bwana.
vya Misri? Je, huna furaha ya kwamba
Naam Bwana.
Mm.
umetoka jangwani?
Kweli Bwana.
Amen. Isitoshe, kumbuka, iliwapasa kula ile mana, chakula cha malaika kilichotoka mbinguni, mpaka walipoingia kwenye ile nchi na walipovuka kuingia katika ile nchi, ile mana ika.
Ndio. Mm. Mm.
Jamba ibarikiwe.
Mm.
Nikusitisha kwanza kidogo, malizie hapa hivi. Anasema basi sasa, kwa kuwa ninyi si watoto wachanga tena, sasa si watoto wachanga tena sasa, kwa sababu hamtamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ya Injili,
Kweli. Mm. Mm. Kweli Bwana. Kweli. Mm.
kwamba si lazima mbembelezwe kitoto na kupigwa pigwa mgongoni
Mm. La Bwana. Mm.
Mm-mm.
na kushawishiwa kuja kanisani.
Mm. La Bwana.
Sasa kwa kuwa ninyi ni Wakristo waliokomaa
Mm. Ndio.
Amina.
kikamilifu,
Mm.
mko tayari kuja kwenye mko tayari kula nyama ngumu.
Mm. Kweli kabisa.
Sasa mko tayari kufikia kitu fulani.
Mm.
Yeye
Mm.
alisema tutalifikia hilo moja kwa moja, na lo, limefichwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mm.
Yeye alisema, sasa kwa kuwa mmefikia jambo hili, ninawaandikia ninyi haya, si kwa wale ndio kwanza watoke Misri, si kwa wale wakali safarini bado, bali kwa wale walio katika nchi ya ahadi, ambao wamepokea ile ahadi.
Mm. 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 La. Kweli kabisa. Mm.
Jina la ibarikiwe. Kwa hiyo anawaandikia wale ambao wamekomaa, wale ambao sio wa kupewa maziwa, wale ambao sio tu ndio wametoka Misri, sio tu wale ambao ndio wameanza safari.
Mm. La la. Mm.
Anawaambia wale ambao wamekomaa. Kwa hiyo kama wewe ni sehemu ya wale ambao wamekomaa, basi unakula chakula kigumu.
Kweli kabisa. Ndio.
Jamba ibarikiwe.
Kabisa, hiyo ni kweli. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tunapomiliki hizi ahadi, hizi ahadi zinamilikiwa na watu waliokwisha komaa, sio watu ambao ndio tu kwanza ndio wanaanza kupiga hatua kama
Amina.
La la la.
mtoto mchanga. Kwa hiyo sisi tunamiliki hizi ahadi, na unaweza ukamiliki, unashangaa mtu yani kumiliki, unamiliki hivi, yani Kama nilivyosema kwamba hatua yako tu kuanza tu unapoanza kutembea kwenda ibadani, hiyo miliki yote huko njiani ni ya kwako yote mpaka unafika hapo.
Mm. Mm. Ndio. Kabisa, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Jamba ibarikiwe.
Ndio.
Sasa kama mtu umeshindwa kwenda ibadani, mtu akishindwa kwenda ibada, ina maana ameshashindwa vita. Na kama ameshinda vita, basi anatekwa na ulimwengu. Na ulimwengu ndio sura ya ulimwengu inaanza kujengeka kwenye mawazo yake. Oh, nikienda kanisani ni mimi tu wananihubiria, wananiambia mimi tu. Mimi hata nikihubiri hapa simwambii mtu.
Si ndio?
Mimi simhubiri mtu. Mimi nasema tu kila ambacho neno linasema jamani.
La, la. Kabisa, hiyo ni kweli.
Tumiliki ahadi. Sasa kama huwezi kumiliki ahadi, ukiona kwamba haya mahubiri yanakulenga wewe, basi wewe jikague tu.
Ndio, ndio. Si ndio? Hiyo ni kweli.
Jikague tu kwa sababu mbona kina Joshua mahubiri yalipoanza kuwalenga nani watu 16 wakafa, si walianza tu kujikagua.
Kabisa, hiyo ni kweli kabisa.
Wakajikagua wakakuta mahali kuna kasoro, wakaondoa ile kasoro.
Ndio, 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 ndio. Hiyo ni ukweli.
Sasa ukiondoa tu ile kasoro, si unakuwa tu vitani, unaenda tu unapigana unashinda kila siku.
Ndio, ndio.
Mungu atusaidie.
Kabisa, hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hakuna mtu anakuja kumhubiria mtu hapa.
La, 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 Bwana.
Sisi tunahubiri habari za kumiliki malango ya nani, kumiliki malango ya adui na kuchukua ahadi zetu.
Ndio, ndio, hiyo ni kweli kabisa.
Sasa ahadi yetu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na kama ukimpata Roho Mtakatifu, yeye anakuongoza njiani popote unapotembea, unaongozwa na yeye.
Ndio kabisa, hiyo ni kweli kabisa.
Unamiliki kila kitu, kwenye kazi yako unamiliki, kwenye biashara yako unamiliki, kila mahali unamiliki, nyumbani unamiliki, watoto wakorofi unamiliki, wazee wakorofi unawamiliki, vijana wakorofi unawamiliki.
Ndio, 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 kweli kweli kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo unamiliki kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Yep. Amen.
Unajua kuna kuna wakati fulani kulikuwa na wafalme hawa wawili, Yeroboamu na Rehoboamu.
Ndio.
Rehoboamu alikuwa ni mtoto wa Suleiman.
Ni kweli.
Alafu Yeroboamu naye alikuwa ni mfalme.
Ndio.
Sasa ikafika mahali wakashindwa kuelewana. Sasa Yeroboamu akasema hivi, huyu Yeroboamu huyu nikimwacha huyu atakuja kuwarudishia Waisraeli taifa na taifa na watakuwa huru. Sasa akasema hivi, sasa nitafanya jambo moja.
Kweli.
Akafanya jambo moja, akajenga madhabahu, akatengeneza ndama ng'ombe wawili, akawaweka hapo, mmoja upande huu na mwingine upande huu mahali fulani, alafu akawaongoza Waisraeli kuabudu hapo. Sasa walipoongoza kuabudu hapo, Mungu akiwa mbinguni akaangalia akachukia, akamtuma mtu nabii.
Kweli.
Nabii akaenda kwenye yale madhabahu ambayo yule Yeroboamu alikuwa anakwenda kufukizia, akamwambia nabii, akasema hivi, kwanza sasa hivi atazaliwa mtoto anaitwa Josia, na huyo atabomoa bomoa haya madhabahu yote.
Ndio. Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio, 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 ndio.
Sasa Yeroboamu, unabii ulipotoka, akamwangalia yule nabii, akamwambia hivi, akanyosha mkono hivi.
Ndio.
Aliponyosha hivi mkono, ile kitendo cha kunyosha hivi, ule mkono ukakatika pa, ukapotea, hakujua hata umeenda wapi.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaona jinsi Mungu alivyo na raha kumiliki malango ya adui.
Kabisa. Ndio, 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 ndio.
Yaani ukiwa ukimiliki hayo malango unapata, yaani kunyosha tu kidole kwa mtumishi wa Mungu kama hivi, ninyoshe tu kwa mchungaji hapa, mkono ukalipuliwa.
Kabisa. Naam.
Unajua lilipuliwaje? Yaani ule ni kama alinyoosha ukapigwa shoti.
Naam, hiyo ni kweli.
Kupigwa shoti, mkono ukakatika.
Kweli. Ndio, ndio.
Sasa ikabidi Yeroboamu inabidi akawa mpole.
Ni kweli kabisa.
Ikabidi awe mnyenyekevu, akaomba, akamwambia sasa muombe huyu Mungu wako. Muombe huyu Mungu wako anirudishie mkono. Na mtu wa Mungu hakuwa mchoyo, akamwambia chukua, akarudishiwa.
Ni kweli.
Akarudishiwa mkono wake.
Kweli.
Kwanza siku yake akasema sasa bana, leo kuanzia leo naomba uje nyumba kwenye makao yangu, twende ukae kwangu ule chakula. Akamwambia mimi hata ungenipa hii fahari yote ya hii dunia sitaki, wala sitakaa kwako nile chochote.
Kabisa. La, la, la. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mmiliki.
Ndio.
Sasa wewe unatembea na nguvu kubwa namna hiyo, alafu unajiona mnyonge. Unajiona mnyonge. Unatembea na nguvu kubwa ya kumiliki.
Kweli.
Mfalme na fahari yake yote na kiburi chake chote, akanyosha tu mkono hivi, mkono ukapiga shoti, ngurumo saba zikapiga shoti,
Kabisa hiyo. Kabisa.
mkono hamna. Angeendelea kuwa na kiburi, alikuwa anakufa. Maana unajua, ngoja nikwambie, mtu akionywa akiwa na kiburi anakufa.
Ni kweli kabisa.
Unafikiri? Ndio maana unakuta watu wanamfanya Mungu kama ni babu mzee, yaani wanamfanya Mungu ni Mungu wa kucheza na wajukuu. Mungu sio wa kucheza na wajukuu. Huwezi kumfanya Mungu ni mtoto, ni babu. Yaani Mungu yeye ni moto ulao, yeye ni ngurumo.
Kabisa.
Yaani yeye ukimchezea Mungu, kuna wengine wanafikiria hivi eti siku akifa ndio ata Mungu amuombe msamaha. Yaani kama utakufa kabla Mungu anaweza, yaani Mungu anaruhusu hivi. Wakati huu unaposikia neno hili likihubiriwa, ndio nafasi yako ya kutubu.
Kabisa hiyo.
Ukisema utatubu wakati umepata shida, hautafanikiwa.
La, la.
Kwa sababu unaweza ukakuta huyu huyu Yeroboamu kama hakuwahi kutubu saa hiyo hiyo asingefanikiwa, angekufa.
Ni kweli kabisa.
Yaani angeendelea kuwa na kiburi, lakini akawa mnyenyekevu, akawa mpole kama sisimizi, akaomba Mungu, akamuomba Bwana na mtumishi wa Mungu, naomba niombee kwa huyo Mungu wako nirudishiwe mkono. Akarudishiwa. Kwa hiyo wenye kiburi Mungu anawashusha, lakini wanyenyekevu Mungu anainua.
Ndio, amina.
Jina ambalo ibarikiwe. Wanyenyekevu Mungu anao. Kwa hiyo kwa tu mnyenyekevu utaona Mungu anapokuinua.
Kweli.
Weka hata kama uko peke yako, watu wote wakukatae, wewe kuwa tu mnyenyekevu kwa Mungu.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Jembe ibarikiwe. Kwa hiyo tunajisifu kwa huyu Mungu ambaye anajibu kwa moto.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Yeroboamu alikuwa hajawahi kuona hili tukio, ndio maana alikuwa na kiburi. Na mara nyingi unajua nafasi ile ya kwenda kwenye nafasi ya ukuhani, kwenda kuchukua kujenga madhabahu na kujifanya yeye ndio kuhani wa kufukizia na nini na vumba na nini, ililipuliwa ikawa majivu, na yeye mwenyewe mkono ukalipuliwa, kila kitu kikawa majivu. Sasa mkono kama asingeendelea kulikuwa mnyenyekevu, ule mkono usingerudi, na pengine na yeye angelipuliwa.
Kweli kabisa. Kweli.
Mungu acheke na ndio maana iko hivi.
Ni kweli kabisa.
Ngoja niwaambie. Unajua ukikuta mtu wa Mungu mahali popote, hata kama sio wa kanisa hili, awe ni makanisa huko nje huko, awe makanisa.
Ndio.
Nabii amesema hivi, tuheshimu hizo huduma.
Ndio.
Unaziheshimu tu.
Kweli kabisa.
Sawa? Alimradi yuko kwenye madhabahu, wewe usiongee kitu chochote. Kwa nini ndugu, mara ngapi tumeenda kwenye makanisa yao? Tunaenda hapo wakiongea nani yao, tunanyamaza kimya kama vile hatujui kitu chochote.
Kweli.
We mwache tu hapo, amalize wakati wake. Sawa?
Kweli.
Lakini ukisema utoke hapo, umekaa hapo kama ndio karibu amekaa hapo, atoke hapo apande kwenye madhabahu ya watu, aseme wewe mchungaji, wewe hufai kuhubiri hapa, utalipuliwa, utalipuliwa.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu gani? Umeenda kinyume.
Kabisa.
Lakini heshimu ile huduma. Nabii amesema tunaheshimu huduma zote. Ndio maana alikuwa anasema nampenda ndugu Oral Roberts, nampenda ndugu Billy Graham, ni mhudumu mzuri, mchungaji mzuri, ameleta ujumbe mzuri mtamu.
Kweli. Ndio.
Unaona, anaupa heshima. Mungu atusaidie. Kwa hiyo usiwe na kiburi, wewe kuwa tu mnyenyekevu, alafu huyo ambaye yuko yule ambaye ana kiburi Mungu atamleta siku moja, kama Yeroboamu alipoleta siku moja, Mungu akamleta na mtumishi wake akamleta, alafu sasa yeye akafanya anavyofanya, nabii akatoa unabii.
Kweli kabisa. Kweli.
Mbona Josia alikuja kutawaza akiwa na miaka 8. Wachana na sisi ambao tuna watumishi wa miaka 40 iliyopita, alafu watu wanasema mtumishi fulani yaani ni mzuri. Mungu anaweza kalipua hivyo hizo huduma anazilipua, alafu anamleta mtoto mdogo Kijana mdogo wa miaka 8 akawa mfalme,
Kabisa, hiyo ni Kabisa. Ndio. Hiyo ni kweli kabisa.
Akabomoa yale madhabahu yote ya Baali, madhabahu yote ya uongo, mahubiri yote ya uongo, akabomoa yote.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo haya mahubiri ya uongo, Mungu amemleta malaika mkuu Mikaeli, anabomoa yale madhabahu yote, anabomoa hizi ibada zote za uongo, mahubiri ya uongo.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio. Kweli kabisa. Kweli. Kweli kabisa.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya wale wamiliki wa haya malango ya adui.
Ndio, ndio.
Tunamiliki malango ya adui hata kama ni makubwa kiasi gani, hata kama nabii angekusanya watu 10,000 wajae hapo uwanjani.
Kweli. Kweli.
Kwani watu 10,000 wakijaa hapo uwanjani, hata kama wanakuja kununua mafuta, jamani, mtu anauziwa mafuta shilingi milioni 1, huo ni unabii wa uongo kabisa huo.
Si ndio? Kweli kabisa.
Eti akajipake huko nyuma, akapeleke huko nyumbani, amimine huko huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu, Elisha yule nabii wa Mungu alipoambiwa na mfalme, nakupa kila kitu, jemedari Naaman anamwambia nabii, akampelekea zawadi za kutosha, akasema mimi sichukui chochote.
La, la. Kweli.
Sasa kama nabii alikataa thamani zote ambazo Ibrahim nani Naaman alipeleka baada tu ya kuponywa ugonjwa wake, akapeleka fahari nyingi, dhahabu. Lakini mtumishi wa Elisha akaona tamaa, akasema kamwacha mfalme anaenda hiyo nani, jemedari anaenda na vitu vyake, akamfuatilia nyuma.
Kweli.
Alipomfuatilia nyuma akaenda kule akamwambia, jemedari bwana, nabii amepata wageni, kuna vijana wametoka mahali fulani wa kinabii. Kwa hiyo naomba nani nipe hivyo vitu nipeleke. Mfalme nani nabii amesema hivi. Akaenda akapewa, akachukua vile vitu, akapewa. Alipopewa,
Ndio.
aliporudi kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamwambia hivi, moyo wako ulipoenda kuchukua vile vitu, si ulikuwa umeambatana na moyo wangu?
Kabisa.
Sasa wewe hivyo vitu ambavyo Mungu amesema tusichukue, wewe umeenda kuchukua. Kuanzia sasa hivi na wewe utakuwa na ukoma kama yule. Yule nani Gehazi akawa na ukoma maisha yake yote.
Kweli.
Kwa hiyo ukitamani tamaa za ulimwengu huu unapigwa ukoma.
Kweli. Kweli kabisa.
Sasa watu wameshapigwa ukoma, hawawezi tena kuhubiri habari za ufunuo wa Malaki 4.
Kweli kabisa.
Wanahubiri ufunuo wa Malaki 4 kwa faida. Wanakataa injili ambayo Mungu aliileta kwa ajili ya kufanya wana wenye mamlaka, ili tuweze kumiliki hizi ahadi.
Ni kweli.
Amen.
Tuweze kumiliki hizi ahadi za kuwa wana wenye mamlaka, kumiliki kila kitu.
Kweli.
Tuingie kwenye ibada ya Roho Mtakatifu ili sisi tuweze kumiliki pamoja na Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni ngurumo saba.
Kabisa.
Yeye ni uhai wetu.
Ndio, ndio.
Yeye ni uzima wetu.
Kweli.
Amina.
Yeye ni wokovu wetu.
Amen.
Yeye ni furaha yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo ngurumo saba ni upendo.
Amen.
Ngurumo saba ni amani.
Kabisa.
Yaani siku zote ukitambua ni mambo haya, usidanganywe na mtu eti akuulize eti wewe unaabudu ile kanisa la ngurumo saba, waambie ngurumo saba ni Yesu Kristo.
Kabisa.
Yes, sir.
Asikukejeli.
Ndio, ndio, ndio.
Mtu asikukejeli.
La.
Ngurumo saba ni Yesu Kristo.
Kabisa.
Na ngurumo saba ni upendo. Sasa wewe kwani wewe hutaki kuja kwenye upendo?
Si ndio?
Njoo tumwabudu Mungu kwenye upendo. Upendo wa Mungu umetuzunguka kila mahali. Sasa huyo ndio tunapomwabudu. Kwa hiyo mtu asikukejeli ukabaki hapo. Sasa mtu anakukejeli ili wewe uwe mjinga. Hapana.
Kweli.
Mtu akishanikejeli hapo ndio ameleta sasa njia ya mimi kumhubiria. Jina la Bwana libarikiwe.
Kabisa, hiyo kweli. Kabisa.
Mungu atusaidie.
Ndio.
Hata kuna mwingine jana alikuwa ananikejeli. Jana tulikuwa tunaongea na mtu fulani ananikejeli. Akaniambia wewe ni kanisa la Pentecost. Nikamuuliza hilo swali, nikamwambia hilo swali unaniuliza. Hilo swali ni gumu sana. Kivipi? Kama unaniuliza swali Unajua maana ya Pentekoste wewe? Pentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe je, hutaki kujazwa Roho Mtakatifu? Akasema na mimi nataka. Amina.
Yes, sir.
Nilipomwambia hivyo naye akasema na mimi huyo Roho Mtakatifu ndio nampenda, napenda hilo. Akafurahi hilo. Lakini alileta kama kejeli ili aone kwamba mimi ni wa dhehebu gani. Nikamwambia mimi hilo swali unauliza mimi.
Yes, sir.
Mimi sio Pentekoste hiyo unavyofikiria. Mimi ni Pentekoste Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi akasema basi hilo nimelikubali. Hapo ndipo maana. Lakini mtu asikukejeli, chama ibarikiwe.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi Mungu wetu sio babu mzee.
La Bwana.
Jina ambalo libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio, ndio, ndio.
Mtu asije na mafundisho yake ya kidini. Mtu asije na mahubiri yake ya kidini. Mtu asije na elimu yake ya kidini. Mtu asije na mapepo yake ya kidini. Yaani vitu hivyo lazima uwe tahadhari nayo. Akija, yaani hapa ameleta njia ya yeye kuhubiriwa.
Kweli.
Hata kama ni ndugu mwaminiwa akileta na kejeli, amekuja kwenye njia yeye kuhubiriwa ujumbe wa Ngurumo Saba. Na ujumbe wa Ngurumo Saba ni upendo.
Amen.
Ujumbe wa Ngurumo Saba ni ujumbe wa ndugu Branham. Na hakuna mtu anaweza kuhubiri upendo tofauti na ndugu Branham.
Ni kweli kabisa.
Wahubiri wote waliowahi kupita duniani kama wamekataa mahubiri ya ndugu Branham, mpaka na leo wamejawa tu na kiburi, na hata makanisani wamejawa tu na mapepo ya kidini.
Ndio, ndio. Kweli kabisa.
Hakuna upendo, hakuna amani, hawana furaha, ni kusengenyana, ni kutukanana, ni kudharauliana, ni kutapeliana, ni matapeli. Wachungaji wenyewe wamekuwa matapeli. Mchungaji akishakusanya hela zake, anakusanya hapo, ukimkija kwenye upande wa hela, anakuambia sasa, kwenye upande wa hela bwana hatuelewani. Mchungaji huyo anakuambia kwenye upande wa hela hatuelewani. Lete hizo hela zinazokusanya, sasa mimi nitakusanya mwenyewe. Mchungaji kapu linawekwa hapo, ikiwekwa hapa, akimaliza ibada anachukua kapu lake anaenda nalo nyumbani. Ili ujue sasa watu wamefika mahali pabaya. Yaani hawaachii nafasi hata mashemasi. Yaani mchungaji hawaamini hata mashemasi.
Ndio.
Sasa mashemasi wenyewe ni waizi, wanaiba hizo sadaka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mimi kuna shemasi mmoja ni ndugu yangu aliwahi kukamatwa akiwa anaiba sadaka kanisani. Akafukuzwa ushemasi. Sasa huyo mtu kweli hata mchungaji amwamini. Na mchungaji kwa nini asimwamini? Yeye mwenyewe mchungaji ni muongo. Kwanza mshirika ataachaje kuwa muongo? Mchungaji umwambie ukweli. Wewe mchungaji, kama wewe ni mchungaji, unaona kabisa ndugu huyu mzee ni mtu ambaye anapenda kunywa nani komando pale, akipata hela lazima anaenda kunywa komando. Sasa wewe mshirika kanisa, wewe mchungaji umwambii kwamba hilo ni kosa. Sasa ataachaje kuiba sadaka ili akapate komando moja? Sasa wachungaji wanamwacha mtu eti mpaka siku. Unajua anguko kubwa kabisa kwa wachungaji wa kidini, wanachojali kijana akioa na msichana akiolewa bila kujitambulisha kanisani, hapo ndipo wanaona ameanguka. Sasa siku akirudi kundini ndipo wanafanya sasa lile tendo la kumrudisha ndugu kundini, ndio amekuwa Mkristo. Lakini wakati anaiba, wakati ananyang'anya watu huko barabarani, wakati anauza baa, wakati anaajiri makahaba ili walete nani pesa nyumbani, unakuta ni watumishi wa Mungu hapo kanisani, hao wanaita watumishi wa Mungu, wanaita ni wahudumu.
Si ndio? Si ndio? Kweli kabisa.
Lakini ndugu dada, hamjaona eti watu wa mjini jinsi walivyo?
Kweli.
Yaani unakuta mtu wa mjini, mama kabisa, ana wasichana wake kama 20, amewafuga. Yes, ana uwezo, ameweka hapo nyumbani kwa ajili ya yeye kuwa ndio mtaji wake wa kupata hela. Kwa hiyo wanaume wakija hapo nyumbani, wao wanatoa hela wapate huduma huko. Mungu atusaidie sana. Alafu huyo mtu, huyo mama utakuta ni mzee wa kanisa, lakini wachungaji wanaona hayo mambo hawakemei huko.
Kweli. Ndio.
Huyo mama unakuta ana baa kubwa. Mzee wa kanisa unakuta ana baa kule mjini, ana duka la kuuza vileo, ana duka la kufanya biashara Za kila aina, za kufanya biashara zote, alafu ni mzee wa kanisa.
Kweli.
Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo mambo kama hayo, mchungaji kama hawezi kukemea mtu kama huyo, ikifika mahali amegafilika, amekosa hela, lazima aibe sadaka kanisani. Mungu atusaidie.
Amina.
Ataachaje kuiba wakati anatakiwa akanunue kiroba, akanunue biashara yake mtaji kule?
Si ndio?
Sasa mchungaji akishajua sadaka hazifiki vile zilikuwa zinatakiwa. Unajua makanisa makubwa sadaka ikikusanywa kwa siku inaweza ikatoka milioni 3. Sasa akiona zinatoka milioni 1.5, imekuwaje? Anaanza kutafakari, wanaanza kutafuta tafuta, wanakuta kuna ujanja fulani wanatumia. Basi mchungaji atapewa, atachukua hiyo nafasi mpaka watakapopata mtu ambaye ni mwaminifu. Weka sadaka hapo na enda nayo nyumbani. Kusanya mfuko wake, apeleka nyumbani. Mungu atusaidie. Hata Wapentekoste wako hivyo mpaka sasa hivi. Mchungaji akishakusanya sadaka, wanakusanya, mchungaji unaona ametoka na begi lake na begi lake na shemasi anapakia hapa nyuma kama ni pikipiki, anasindikiza mpaka nyumbani, apeleka hela nyumbani.
Kweli.
Naona hiyo ndio kazi ambao kwa watu ambao wameshindwa kumiliki ahadi za Mungu.
Amina.
Sasa mtu kama ameshindwa kumiliki ahadi za Mungu, lazima umiliki mambo ya hapa duniani, mambo ya mwilini.
Kabisa. Ndio, ndio.
Hii, kama mtu anaweza kaiba sadaka kanisani hivi, atashindwa kutengeneza majambazi waje waibe hata hilo kanisa, hizo mali zilizoko? Lakini huyu Mungu wetu tunayemwamini sisi, huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa ndugu yetu Branham, huyu Mungu, ndugu, dada, jirani, rafiki, huyu Mungu sio wa kuchezea.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. La Bwana.
Usinyooshe mkono kumnyoshea huyu Mungu, hakika mkono utakatika, hakika utakufa.
La. Ni kweli. Kweli kabisa.
Usijaribu, usijaribu kumjaribu huyu Mungu wa ngurumo saba.
Ndio.
Amen.
Huyu Mungu ni moto ulao, ni Mungu anayelipuka. Akilipuka unalipuka.
Ndio. Kabisa hiyo.
Yaani ni Mungu ambaye ni moto.
Kabisa.
Yaani yeye kwanza Mungu yaani ni mzuri, ni mpole sana, alafu yeye ni wa rehema sana, lakini hasira zake zikilipuka, hakika utakufa.
Kali sana. Kali. Kali.
Kweli kabisa.
Usijaribu, usijaribu hata kumnyoshea Mungu mkono.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Usijaribu kunyoosha mkono kidole chako kwa Mungu. Usijaribu kupeleka mguu wako kwenye mahali Mungu yupo. Mungu atusaidie.
Kweli Bwana.
Usijaribu. Huyu Mungu ni Mungu wa rehema sana, lakini ni Mungu ambaye ni Mungu ni mkali sana.
Amen.
Kweli kabisa.
Akishuka moto ukishuka unalamba.
Ndio. Ndio. Kabisa, hiyo ni kweli.
Sasa watu wengi hawaamini jambo hilo, lakini najisikia tu kusema Mungu huyu tunayemwabudu, usijaribu kumuibia, usijaribu kunyoosha mkono wako kumuibia.
La Bwana.
Amen.
Hakika utapata hasara,
Ni kweli.
Kubwa.
utapata hasara kubwa. Wengi waliwahi kupata hasara kubwa.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kama Akani tu aliiba tu
Akafa.
akafa pamoja na familia yake, wakachoma ikawa majivu.
Ndio.
Amen.
Wewe unacheza na huyu Mungu. Huyu Mungu mwache akae alivyo.
Kabisa, hiyo ni
Huyu Mungu anayeabudiwa na Elisha mwache akae alivyo, mwache hivyo.
Kabisa. Ndio, ndio.
Sasa kuna mama mmoja alikuwa anaona tu Elisha akipitaga mahali fulani. Huyo mama akasema hivi, akamwambia mume wake, unajua baba, huyu mtu ni mtu wa Mungu, hebu tumfanyie kibanda tu mahali fulani kwenye ukuta, akija angalau anapumzika.
Kweli.
Na mume wake akakubali, wakamkaribisha Elisha. Alipokuwa analala pale, Elisha alipokuwa anapita, akaambiwa karibu, akakaribia ndani, akaonyesha mahali pa kulala, akapumzika. Mwisho wa siku Elisha akamwambia mtumishi wake, hebu muulize yule mama ana haja gani? Yule mtumishi akamuuliza yule mama, mama akasema, mimi shida yangu ni mtoto. Mungu akamwambia mwakani kama mwaka kama mtapata mtoto. Mbona alipata mtoto?
Amen.
Sasa huyu Mungu ambaye anaweza kumpa mtu mtoto, wewe unakwenda kumuibia, hakika utapata hasara.
Kabisa.
Yaani katika maisha yako yote utateseka. Mungu atusaidie.
Amen.
Sema ibarikiwe. Kwa hiyo huyu Mungu ni Moto, ni mgurumo, ni moto ulao.
Hallelujah.
Jina la ibarikiwe.
Glory.
Nimemaliza ndugu, naweza kufungua alama.
Amen.
Jina la ibarikiwe. Huyu Mungu sio Mungu wa utani.
Hallelujah.
Ni Mungu ambaye anajibu kwa moto.
Glory.
Ni Mungu ambaye mbingu zote ziko hapa.
Yes, sir.
Mamlaka yote ya mbinguni iko, malaika wote wamezingira hapa.
Amen.
Malaika wote, jeshi kubwa la mbinguni liko hapa. Magari ya moto yametuzunguka. Farasi wa moto wako hapa, wametuzunguka. Wamezingira eneo lote hili.
Amen.
Wewe nyosha mkono, jifanye kichaa siku moja.
Kweli.
Mungu huwezi kumfanya Mungu ni babu wa kuibiwa.
La, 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 la.
Mungu sio babu mzee.
La, Bwana.
Yaani Mungu hajawahi kubadilika. Mungu atusaidie.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo haya mapepo ya kidini, ya kipagani, ya kichawi, ya kuiba, mapepo ya unyang'anyi, usijaribu.
Mm. Ndio. Mm.
Na kama uamini, jaribu siku moja, ndio utajua kwamba huyu Mungu.
Ndio. Dola.
Jamani, mimi na ushuhuda. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kunisema vibaya. Alisema tu kwamba eti mimi ni mchawi. Huyo ni mchungaji wa kanisa la Kipentekoste. Akasema mimi ni mchawi. Lakini ajabu, siku moja mimi nilimkuta sokoni.
Mm.
Sikuamini, baada ya miaka sijui kama 5 sijui 10, mimi hata sielewi.
Mm.
Nilikuta huyo mtu yani amekuwa kichaa moja kwa moja, yuko sokoni anaongea peke yake bila hata, yani anahubiri yale alikuwa anahubiri zamani, lakini amekuwa kichaa, hana viatu, hana nguo, hana mavazi, alafu alikuwa ni mchungaji.
My God.
Hebu wazia, huyo mtu amepata hasara. Alimfanyia nini Mungu? Kama alimkosea Mungu mahali fulani, akapata adhabu yake.
Mm.
Yaani Mungu anakuchapa kiboko ambacho hakitapona,
Ni kweli kabisa.
Amen.
cha umilele, yaani unakufa milele, unapotea. Mungu atusaidie.
Thank you.
Kwa hiyo huyu Mungu tunayemhubiri, tunayemwamini, huyu ni Mungu ambaye haitakiwi umnyoshe kidole, usimdharau, mheshimu, hata kama ni wa mtu, hata kama mtu ni mmoja, hata
Glory. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Kweli kabisa.
kama ni dada mmoja yuko mahali fulani, mheshimu huyo Mungu wake anayemwamini huyo.
Heshimu. Amen.
Huyo ni Mungu ambaye anajibu kwa moto.
Amen. Amen.
Sio ule moto unasema na madhehebu fire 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 fire. Ah, sio hiyo. Sio fire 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 fire.
Yes, sir.
Hapana, hiyo sio hiyo. Moto ambaye huyo ni nguzo ya moto, ikishuka inapita kama roketi.
Mm. Kweli. Ndio, ndio.
Yaani akipita hapa roketi ya jeshi haifikii.
Mm. Kweli kabisa.
Amen.
Unajua roketi ya jeshi?
Ndio.
Roketi ya jeshi ikipita hapa, kama zile za Israeli, ikiangusha bomu hapa, sekunde iko Dar es Salaam.
Ndio. Mm.
Amen.
Mm.
Sasa Roho Mtakatifu ni zaidi ya hapo.
Amen.
Kabisa.
Akishuka akipita hapa, yani ameshamwaga uponyaji wake, ameshapita hivi.
Mm. Kabisa.
Amen.
Kama ulikuwa mgonjwa akipita hivi,
Hallelujah. Amen.
Kweli kweli.
wewe umeshaponywa.
Ndio.
Amen.
Yaani kama ulikuwa una shida yako akipita hivi, hiyo shida imeondoka.
Mm. Kweli.
Kama ulikuwa una njaa akipita hivi, njaa hamna.
Hallelujah.
Kweli kabisa.
Kama ulikuwa umepungukiwa akipita hivi.
Ndio.
Na siku zote ninaamini anapita hapa.
Hallelujah.
Anapita hapa. Ni kwa vile tu hatujapata skrini ya kuonyesha siku moja.
Hallelujah. Yes, sir. Amen.
Kweli kabisa.
Ukionyesha kwenye skrini, kamera ziko hapa zikikamata. Anapita hapa hivi. Yaani alafu anapitaga saa nyingine.
Mm.
Anaweza kapita kama hua.
Mm.
Anapita kama tai.
Hallelujah.
Anapita hivi. Akitoka kwenye picha unashangaa kabisa mabaya.
Hey. Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Amepita hivi.
Kweli kabisa.
Amen.
Alafu wewe unamdharau huyo Mungu.
Mm.
Unamdharau huyo Mungu wa mahali hapo.
Ndio.
Haibaki.
Utakufa wewe. Nyosha mkono uone kama hujakatika. Mungu awabariki.
Kweli.
Jina la ibarikiwe. Jina la ibarikiwe.
Hey.
Amen.
Hey.
Mungu awabariki. Jina la ibarikiwe. Nimefika na mwisho wa somo langu. Mungu abariki.
Mm.
Amen. Jina la ibarikiwe. Amen. Amen. Basi amina. Amen. Tunaweza kuinamisha vichwa vyetu tuombe kwa ajili ya, niombe kwa kifupi tu, jina la ibarikiwe, kwa ajili ya kumwachia Solida amalizie kipindi.
Mungu abariki. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako Mwokozi, kwa wakati huu ambao Bwana umesema nasi mioyoni mwetu. Mungu, tunaamini Bwana, kama Daudi alivyosema, moyoni mwangu nimeweka neno lako ili nisikutende dhambi. Basi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo limepita masikioni mwetu. Najua neno hili ni uponyaji, neno hili ni uzima, neno hili ni wokovu, neno hili ni baraka, neno hili ni ahadi zote ambazo umeahidi kwamba tutamiliki ahadi zote ambazo ulimwahidi Ibrahimu pamoja na uzao wake. Nasi tunamiliki malango yote ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Namiliki kila pepo wachafu, kila magonjwa, kila hali ya udhaifu, kila unyonge kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatiisha kila mamlaka na kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kupitia neno hili tunatoka hapa tukiwa tunamiliki malango yote ya adui na kumiliki na kuchukua ahadi zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu awabariki. Amen.